Kubwa wenye lengo la kuzungumzia namna ambavyo tunaweza kuwaunganisha watu wote wakatumia teknolojia kuwasiliana, kuungana, kupata taarifa mbalimbali. Na ni mkutano ambao umeandaliwa na wenzetu wa Extensia wakishirikiana na wizara, lakini na wale ambao wamedhamini mkutano huu. Ni mkutano wa muhimu kwa Tanzania kwa sababu kwanza unatuweka kwenye ramani ya dunia kwamba na sisi ni sehemu katika dunia ambayo inakwenda na haya mabadiliko ya teknolojia. Lakini mtakumbuka Tanzania Rais Samia na serikali yake wamejikita katika kujenga uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali una lengo la kutomwacha mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo ni wakati muhimu ambapo watakuwepo kwa siku mbili hapa kujadiliana, kuangalia hali ilivyo, kuangalia changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Ziko changamoto za gharama za kuwasiliana, za kujiunga. Ziko changamoto za gharama za kupata vifaa vitakavyowezesha watu kuwasiliana, lakini pia zipo gharama za uwekezaji kwenye miundombinu mbalimbali. Sisi kama Tanzania, mnajua tunapeleka mkongo kwenye nchi karibia 7 na sasa tunakwenda Kongo. Kwa hiyo ni wakati muhimu wa sisi kupata pia uzoefu wa nchi zingine na kuona namna ambavyo tunakwenda mbele. Lakini jambo moja kubwa pia nimelizungumza hapa la muhimu lizungumzwe. Sasa tumepewa kibali cha kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi. Tumekuwa na changamoto hapa ya kutokuwa na sheria hiyo. Sasa ni wakati mwafaka, na mwezi huu wa 9 kwenye bunge la mwezi wa 9 tutakwenda kusoma kwa mara ya kwanza sheria hiyo bungeni, na baada ya hapo itajadiliwa, na nimetoa wito kwa wote, wadau wote washiriki kwenye kuhakikisha wanatoa maoni yao ili tupate sheria bora. Sheria ikishapitishwa, kwanza imechelewa na kwa sababu tumeisubiri kwa muda mrefu, kwa hiyo ikishapitishwa tuna hakika Mheshimiwa Rais ataisaini mapema ianze kutumika, na taratibu zote sisi kama wizara tumejiandaa kuhakikisha tunaikamilisha kwa wakati na inaanza kutumika.